Kwa ground walimu hawakubali kwa sababu hiyo mapendekezo kama hiyo kwanza ya in service training itachukua muda, modules inachukua ni 30 modules, wengine hata wataenda retire kabla hawajamaliza hiyo modules. Pia sasa wengine pia unaona mshahara ni duni, kwa hiyo mshahara duni, wengine wako na mkopo hawataweza kufanya hiyo kuenda hiyo mafunzo, alafu sasa itakuwa ngumu kwao, kwa sababu nasikia baada ya hiyo mafunzo watapewa cheti ambayo itawawezesha kufundisha. So unaona wenye watapata cheti itakuwa ngumu kwao kufundisha, wanaweza kosa hata kazi. Pia kujilipia, kwa mfano in service course kawaida ingefaa kugharamiwa na mwajiri, lakini sasa hawa kwa mapendekezo yao wanataka kuweka walimu wajigharamie wenyewe kujilipia karo hiyo course expenses yote, hawa ndio wangefaa kujigharamia. Hapo pia tunaona tume ya kuajiri walimu wanataka wapewe nguvu zaidi kuliko hata ya wizara ya elimu. So wanataka kuchukua hata majukumu zingine ya wizara ya elimu. Na sasa vile wanasema vitu zingine hata inahitaji marekebisho ya katiba na ambayo inakuwa ngumu saa hii, kwa sababu saa hii tunaona nchi yetu hata kwa kiuchumi iko mbaya sana.